Yaani anatakiwa apokee milioni 2, utakuta anapokea milioni 1, anatakiwa apokee 500,000, yani ndio ndo hawapati kabisa. Kwa kuwa mimi nilishapata taarifa hapa madhabahuni, sikuweza tena kuweka, niliweka mara mbili tu basi. Akaniambia kwani wewe ulikuwa umeweka shilingi ngapi? Nikamwambia kwani umeona kitabu changu huko kikoje? Cheupe kabisa. Nikamwambia sikuweza kuweka. Nilikopo nina jirani yangu naye waga tunakaa sehemu moja, nikamwambia. Akaniambia he, ndio hivyo. Nikamwambia he, ndio hivyo. Mbona hukuniambia? Nikamwambia hata ningekwambia kipindi hicho usingeweza kunielewa, lakini hii taarifa mimi nilipata madhabahuni. Akaniambia we nawe. Nikamwambia yeye ndio hivyo. Nikaishia hapo. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na sadaka shukrani.
Kwa hiyo mtumishi, umewachanja kabla hawajakuchanja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Raha mwongozo, umeona eh? Angepigwa hela. Kajiwekea, ameacha kula supu yake, mwenyewe anapiga hesabu ana meki, alafu unafika pale hamna kitu. Pasipo maono watu potea. Nakushukuru Mungu kwa kuwa unayatimiza na umekuwa ukiyatimiza yote ambayo Mungu umekuwa ukisema nasi. Basi ninakusihi uendelee kusema na sisi ili tusipotee, bali tuendelee kupata uzima katika kila kitu chetu kupitia jina la Yesu Kristo. Na ibariki sadaka hii. Amen. Amen. Asante Mungu kwa neema yako, asante kwa kuwa unaendelea kuyakamilisha yote yaliyosalia, nami naibariki sadaka hii na maisha yake katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi na ushuhuda leo, unaona leo sishike mic. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliuliza kwa nini hii haina sauti sana, kaniambia hizi hapa ni special ili watu wakusikie, usiwaumize masikio. Kina Meli Ulaya, kina Mama Goroso wanaokaa mbele ya kanisa, wasiumie masikio, wanatakiwa wasikie vizuri. Sawa, nikamwambia mimi nataka sauti kama ya basi nikashukuru. Jamani, niwashukuru. Kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi, kuna maisha nilikuwa napitia muda mrefu, nilikuwa nanyanyasika kwenye mazingira yangu, jamii. Nilikuwa wakati mwingine nashinda ndani, naona aibu kutoka nje. Lakini siku ambayo nilikumbuka ulisha kunipa taarifa zamani 2012, nikakumbuka, nikaja ukaniombea. Baada ya kuniombea nikawa nimepata kazi. Na kushukuru sana, naheshimika kwenye mazingira yangu. Sasa hivi siumizi kichwa, nalala naamka vizuri. Nifika sehemu nakuta sasa hivi hata kama sijaoa nimeandaliwa chai ya ofisini, naambiwa leo nakuwekee nini na nini. Yaani anasema mtumishi, najisikia raha fulani, yaani kama nimeoa. Nikamwambia wewe acha, yule ni mfanyakazi wa ofisini, umeoa maana yake nini? Kwa akasema mimi naomba nikukabidhi, shika kiasi fulani hiki, naomba ukatafute mic ili uwe free, utufundishe vizuri, usishike shike, yani umeshika mkononi naona kama unachoka. Nikamwambia asante. Kwa akawa amenikabidhi, nikaenda kuzunguka mwenyewe, nikatafuta sasa na kiasi alichonipatia. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo nikawa nimepata mic tatu, moja mkononi, moja hapa, nyingine ya kuvaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana. Unajua unapokuwa, ngoja nisema, unapoona watu ambao uko nao ambao Mungu amekupatia wasaidie na uongoze, wanapoona na wakagundua kwamba tuna wajibu pia na sisi wa kufanya kwa ajili ya mtumishi na kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya mtumishi, ni jambo jema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo najisikia hata mimi raha sasa, kwa sababu nafundisha kwangu itakuwa vizuri, mikono yangu sasa na mimi nitaanza kuwa narusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana. Sio huyo tu, yako mambo mengi. Kuna watu wamekuwa wakitoa sabuni kwa ajili ya usafi. Naona kanisani kunapendeza. Hivi vitambaa sasa vinafuliwa kanisani. Kuna watu wanafua hapa wakati mwingine. Kuna mazingira yetu kama mnavyoyaona ni masafi. Yako mambo mengi. Niwashukuru sana. Shukuru sana kwa namna ambavyo mnajitoa. Nafikiri zaidi tarehe 31 tutaongea zaidi. Mungu awabariki sana.